Kwa jina naitwa Saidi Bakari Mtego, naishi mtaa Kingazi A, kata ya Kwembe. Mimi nina kero nne. Kero ya kwanza, kutoka hapo Malamba hapo mkuu mpaka kufika Kingazi shule ni shida, barabara ina matatizo sana, maji yakijaa wanafunzi hawapiti, wa sekondari mpaka wa msingi. Hilo la kwanza. Tukaambiwa barabara itajengwa mwezi wa 4 na mbunge Mtemvu. Ile barabara mpaka leo mwezi wa 4 kimya, hatuoni maendeleo ya hiyo barabara. La kwanza hilo. La pili, kule tuna shida ya zahanati. Tukiumwa tuje Maramba hapa msikitini hapa kwa Makuti, au twende Kwembe au Mbezi au Kimara. Shida ya kwanza, ya pili hiyo. Shida ya tatu, hatuna kituo cha polisi mkuu. Kituo cha polisi kule hatuna. Ukipata majanga basi twende stendi ya Magufuli au twende Gogoni. Kwa hiyo tunaomba mkuu, hayo mambo kishia tupelekee kwa Mama Samia.
Huo mtaa upo chini ya mwenyekiti gani?
Huo mtaa uko mwenyekiti Juma
Kwa mfano kituo cha polisi, kitu ambacho tunaweza tukafanya ni kuanza kujichangisha kwa pamoja, na mimi mkuu wa mkoa na wachangia hela zingine zitatoka halmashauri, tumeshajenga kituo cha polisi. Umeelewa?
sasa tunakufikishia ujumbe huo, tufikishie huko kunakohusika.
Kwanza tuanzie chini, tuanze kujichangisha sisi. Kituo cha polisi ni mali ya wananchi, sawa sawa, eh?
Sawa kabisa.
Kitu cha kukielewa ni kwamba sio kila jambo litafanywa na serikali.
Na
Hata hizi barabara unazoziona wote watalalamika sana, lakini si rahisi kuzijenga kwa siku moja zote.
nakubali kabisa hilo.
Na ndio maana ukija hapo juu hapo kwenye barabara yenu hiyo unapata njia 8. Hakuna mahali popote Tanzania unakwenda kupata njia 8.
Hamna kabisa.
Hakuna. Lakini zinapatikana wapi? Hapo.
Sawa kabisa.
Na mwingine tena akienda anasema anahitaji njia 8, lakini wewe tayari una njia 8. Sasa zile njia 8 tungelikuwa tuna akili finyu, tungelisema pale tuache njia moja, njia 7 tuzipeleke.
Swahilini.
Je, itabaki kwa Dar es Salaam au kichochoro?
Mtoto.
Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Lakini hapa tayari mna Kwembe, kuna hospitali kubwa Mloganzila, na mwaka huu Mheshimiwa Rais ameiwekea maboresho makubwa, itapanuliwa. Nyesi mnafahamu zamani ilikuwa mapori hapa, ilikuwa kutoka Luguruni hapo kuingia pale ilikuwa ni rahisi, si ndio?
Sawa kabisa. Shughuli nzito.
Ilikuwa shughuli nzito, lakini leo pana mambo hapo. Na mwingine au yule wa Iringa naye anasema anahitaji Mloganzila Iringa, lakini rais anasema sawa, lakini hadhi hii ni kubwa mno, bora ibaki maeneo ambayo kila mmoja atakuja. Ukienda hapo pembeni una shule ya wasichana kubwa imejengwa kwa zaidi karibu bilioni 5, inaitwa nini? Ubungo, Dar es Salaam High School. Ukienda maeneo mengine haipo kabisa. Tena kule Kigamboni walikuwa wanaitaka, si wapo wanaitaka, ikaja hapa. Kwa hiyo kuna mambo yanafanyika hapa, mengine huwezi kuyaona, na kuna mengine yanafanyika pembeni, mengine tena huwezi kuyaona. Lakini hoja msingi ni kwamba maendeleo yanahitajika kwa watu, ila si rahisi kuyafikia kwa siku moja. Ila ulichozungumza tumekipokea. Una majibu yote kutoka kwa mzee?
Naomba niichukue mheshimiwa, maana barabara yenyewe hajataja hata jina.
Kwa ameichukua hiyo barabara.
Hapa kuanzia Malamba Mawili hapa kwenye bodaboda hadi Kingazi shule
Sawa.
Sawa, naomba tuichukue.
kuna madaraja matatu pale yanataka kutengenezwa, la kubwa, barabara hii kubwa inaenda shuleni, maji yakijaa walimu tunakuja sisi wazazi kuwavusha watoto, maji yanajaa sana, hatuna pa kupita
Sasa si umeona mzee, leo maji yakijaa, kero ya pili inakuja kuvusha watoto waende wapi?
shule.
Waende shule. Lakini wakati shule haipo, usingeweza kuwavusha watoto popote. Yaani kila kitu kinakuja na nini? Kila moja kinakuja na changamoto.
Sababu na sababu zake.
Kesho tena itakuja hospitali itajengwa. Ikijengwa itakuja, tunahangaika namna kuvusha watoto wagonjwa kwenda hospitali. Hospitali isipokuwepo, umeona hicho kitu eh? Kwa hiyo kwa kuwa shule ipo, mengine lazima tena tuyavumilie.
Sababu tuliahidiwa mwezi wa 4 barabara itaanza, tukasikia barabara inahamishwa kwingine,
Sasa unajua ahadi lazima tuone kitu kinatekelezeka ndio mimi ni tuweze kusema. Kwa hiyo tukiona bado hajatekeleza, huyu bwana sana achukua na kuweza kufuatilia, je, kweli imehamishwa?
haipo tena huku, ndio maana tumesimama tukatoa kero.
Ngoja huyu bwana alipokee, alafu tutalifuatilia kwa pamoja. Sawa sawa baba? Asante sana. Asante sana. Haya. Mama, alafu mtampa huyu bwana huyu ametoka kule.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yote umeongea kwa kweli ni mazuri na tunashukuru sana ujio wako. Tunaomba Mungu akulinde ufanye kazi salama. Tuna kero sisi ya hapa ya barabara. Nimesikia umeongea mabarabara mengi na injinia pia kaongea, lakini hii barabara ya kutoka hapa hiyo hapo kwenda kontena nadhani unaifahamu. Ni barabara pia, ni barabara kubwa tu hii ya kutoka hapa kwenda huko. Hii barabara mara nyingi serikali huwa inatusaidia, inaparuza kama ulivyosema, lakini mimi ningeomba tujengewe mitaro, hata kama tukiwekewa zege itakuwa itatusaidia zaidi, kwa sababu ni njia kubwa ambayo ndio ikiharibika hii hatuna sehemu nyingine ya kupita.
Ndio.
Na kitu kingine ningeomba pia hao makandarasi wa DAWASA watembelee sehemu ambazo zimeharibika kwa ajili ya mvua, imeharibu sana mabarabara na nini mabomba ya maji. Jana tulikuwa na injinia kweli kafunga bomba ambalo lilikuwa linatoa maji kwa wingi, lakini mitaani hajatembelea. Kwa hiyo adelegate pao wale wenzake wajaribu kupitia wafunge makonekta yamefumuka. Hatuna ujanja wa kutengeneza sisi, tungekuwa tunajua tungetengeneza.
Yame hayo ya nani hayo?
Yametoka maji yanamwagika, na maji walivyoona maji yanamwagika sana wametufungia.
Okay.
Sijui kama leo wamefungua maji yanatoka DAWASA.
DAWASA au?
Lakini jana injinia alikuja, bomba kubwa lililokuwa linatusumbua
DAWASA unasikia? Umesikia mahali anaposema mama? Umepaelewa?
amepafunga, lakini kwenye mitaa bado hawajafika pasee. Inatakiwa wafike kwa sababu mvua iliharibu miundombinu mingi sana. Kwa hiyo watoke kule maofisini watembelee sehemu nani kwa watu ili watengeneze zile nani.
Sawa. Sawa.
Kikubwa tunaomba watutengenezee hii barabara.
Hiyo barabara ikoje hiyo?
Pia tunaomba
Hebu ngoja nimuulize kwanza huyu kama anaijua, iko kwenye mipango, haipo.
Naomba niichukue Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya ufuatiliaji tujue kama tunaweza kuitengeneza.
Ni hii tuliokuja nayo?
hii tuliokuja nayo mpaka inaenda mpaka huko ni kubwa kidogo, na ndio barabara ambayo tunaitegemea.
Okay.
Tungepata mitaro na alafu tukapata na tukawekewa na changarawe, ingekuwa barabara nzuri kabisa, tusingepata shida.
Ndio hiyo. Sawa. Sawa.
Alafu kitu kingine tusaidiwe mabarabara ya mitaa jamani, tunaomba msaada, tubustiwe kidogo.
Lakini kwenye barabara si umenielewa nilichosema mama?
Nimeelewa.
Umeelewa vizuri kwamba mwaka jana hali ya mvua haikuwa nzuri.
Ndio. Ndio.
Na hili naomba niwaeleze ndugu zangu wana Kibamba. Utabiri wa hali ya hewa unasema hivi, mwaka huu mvua itakuwa ni kama ya mwaka jana, lakini itazidi kidogo. Naomba niwaelezeni ukweli. Wanasema itakuwa kama mwaka jana, lakini itazidi, na wanasema hali hiyo itaenda zaidi ya miaka 3.
Kidogo. Sasa nina swali hapo hapo.
Ndio.
Sasa kama ndo hivyo na bado mabarabara hawajatengeneza itakuwaje?
Safi sana.
Tutakatalia ndani?
Ngoja mama nikujibu hapo kidogo. Kunapotokea mabadiliko ya tabia nchi, wewe inawezekana ulijenga nyumba yako kwa kuchimba msingi wa futi 2, wakati ambapo hujawahi kujua kama mvua zinaweza zikawa nyingi.
Ndio.
Nyumba yako inawezekana ikaja ikasombwa na mvua au na maji kwa sababu ya msingi ambao haukuwa imara. Nyumba yako ile inawezekana uliijenga kwa milioni 10 kwa sababu ilikuwa haukinzani na masuala ya maji. Sasa inapokuja kwenye barabara, nini maana yake? Mabadiliko ya tabia nchi lazima yaendane na design mpya ya barabara. Ukienda kama ulikuwa na bajeti ya milioni 10 kwenda kujenga barabara, katika nyakati hizi ambazo mvua zimeonyesha uhodari mkubwa, maana yake mainjinia wanarudi chumbani, wanakwenda kubuni tena ramani mpya ya barabara ambayo ujenzi wake wataongeza hela zaidi, ili mvua zikija zisiharibu tena barabara. Kwa hiyo unyeshaji wa mvua mwaka jana umebadilisha ramani nyingi za barabara mwaka huu, ili ziweze barabara hizo sasa kuhimili vishindo vya maji mengi na mvua nyingi. Kwa hiyo kama barabara tulikuwa tunajengwa kilomita 1 milioni 300 kwa mfano, maana yake akili iliyopo sasa ni ya kwenda karibu kwenye milioni 500 ili kilomita 1 hiyo mvua nyingi ikinyesha na kutiririsha maji mengi, basi barabara isipate athari,
Hiyo madhubuti.
iwe madhubuti.
Sasa hii sisi hatujawahi kutengenezewa baba, wala hatujawahi kusaidiwa. TARURA ilikuwa inapitisha tu magreda basi,
Hii barabara ya zege umeiona?
hiyo ya zege ya huku chini
Hii imejengwa lini?
imejengwa ina kama miaka 2.
Manake miaka miwili kabla hakukuwa nao na barabara yoyote.
Ndio
Kwa maendeleo ni taratibu,
ndio tunaomba sasa,
yatakufikia. Ila kwa mwaka huu kama ambavyo nimesema, right ingelikuwepo tayari kwenye mipango kwamba lami inakuja leo, muda huu mimi mkuu wa mkoa ningetamka kwamba lami inaanza kujengwa kesho. Lakini maana yake inavyoonekana, maana huyu bwana muuliza hapa, inaonekana kwa mwaka huu haijawekewa bajeti ya ujenzi wa lami.
tunaomba hata changarawe basi.
Haya, nimekuelewa mama. Sawa eh? Eti ngoja kwanza mama. Halo, umeiona hiyo barabara?
Ndio nimeiona mkuu.
Nini kifanyike? Maana mama ameomba sana.
Itabidi tufanye matengenezo ya sehemu korofi kama mama alivyoomba ili iweze kupitika.
Tuifanye lini? Kwa sababu tunaweza tukaomba kama greda kwa wadau, tukaja hapa tukakwangua tukashindilia baadhi ya yale maeneo mazuri mazuri mabovu mabovu yakatengenezeka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lini tuifanye hiyo?
Mwezi wa 9 mkuu.
Mwezi wa 9 na wadau.
Na wadau.
Tuombe kabla wiki lijalo lile.
Sawa.
Hebu ongea na manager wa TARURA wa mkoa, tuombe magreda kadhaa hata kwa watu mawili, tuombe kwa wadau, tuje angalau tupitishe kidogo hapo, mambo yaweze kwenda vizuri.
Sawa. Sawa mkuu, tumelipokea.
Na hoja kubwa hiyo, aliyetoa hili tamko ni mama, na wewe unajua kina mama walivyo.
Tumelipokea mkuu. Ndio mkuu, tumelipokea.
Asante sana jamani, mama oye, mama oye. Haya, mwaka huu nyinyi madiwani.